Wacha nione kura ya William Ruto ile iko hapa Isiolo. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi niko na mambo mawili. Kitu ya kwanza, tumefika hapa Isiolo, na kwa sababu wakati umefika wa kuambiana ukweli, si ni kweli? Si ni wakati wa kuambiana ukweli? Lazima tuambie watu wa Isiolo ya kwamba wale watu wa handshake ambaye ni mzee wa kuzimia na rais anayeondoka Uhuru Kenyatta walikuwa na mpango kupitia BBI, na hiyo BBI ilikuwa inapunguza pesa ya Isiolo na pesa ya kaunti ambayo inatoka sehemu kame. Ni kwa sababu hiyo sisi tukupitia amri ya William Ruto kule bunge ya Senate na bunge ya kitaifa tukasema BBI no, tukasema BBI, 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 BBI. Kwa hivyo sisi watu wa Isiolo hatuwezi tukapigia kura mtu wa kitendawili. We cannot vote the kitendawili man because he was at the forefront together with his handshake partner to introduce a revenue sharing formula that was denying marginalized counties their money. Harambee! Kitu ya pili na ya mwisho, tumeona juzi Auditor General amesema pesa ya COVID 10 billion shillings imekuliwa na watu ya handshake. Pesa ya vaccine, pesa ya ventilators, pesa ambayo ingetumiwa kununua mask, watu wamekula, na wale ambao watu wamekula wako katika serikali ya handshake. Kwa hivyo tunataka kusema hatutachagua mtu wa kitendawili. Kitendawili aende nyumbani, aende asiende, aende asiende, aende asiende, aende asiende. Harambee! Nimeona juzi hawa watu wa kuzama wamesema ya kwamba ati sisi hatujaongea mambo ya ufisadi katika manifesto yetu. That is not true. Wachukue nafasi wasome chapter mzima kwa manifesto yetu about governance, na tumeongea mambo mengi hapo kama vile tumeelezwa na kiongozi wetu. And I want to tell them that they can con some people sometime, but they cannot con the entire country forever. Hao ndio wafisadi wale wakubwa. Jana ule mhasibu mkuu wa serikali ambaye anaitwa Auditor General ametoa ripoti ya kwamba serikali ya handshake ya Uhuru Kenyatta na mzee wa kitendawili wameiba pesa ya mask na ventilator na vaccine ya COVID, na 10 billion shillings cannot be accounted for. Kwa hivyo before they start lecturing us about corruption, they must tell us how they have used the 10 billion shillings that was meant to buy vaccines to save Kenyans from corona. Mwisho kabisa, Benki ya Dunia imekopesha Kenya bilioni 10, bilioni 70 kutoka wakati corona ilikuja. Wameandika barua hivi majuzi, wamesema kati ya bilioni 70 ambayo Kenya imepewa kama mkopo ambayo italipwa na ushuru ya wananchi, bilioni 65 haijulikani mahali iko. We want mzee wa kitendawili and the outgoing president Uhuru to tell us where 65 billion from the World Bank is and where 10 billion for vaccines is. Kwa hayo mengi, mimi naomba kwa heshima, please trust William Ruto. He will deliver this country from cartels, from corruption and from state capture. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nyinyi mnatuongelesha mambo ya ufisadi. Ufisadi gani mnasema kuzidi ile nyinyi wenyewe mumehusika? Nyinyi wenyewe mumeiba pesa ya wananchi, pesa ya wagonjwa, pesa ya COVID, na mpaka leo mlituambia mtapeleka watu kotini, hakuna hata mtu mmoja amepelekwa kotini. Na mimi nataka niwaulize jameni, let us not play lip service with a serious matter like corruption. If honestly you are true to your word, you told us about 3 years ago that the COVID billionaires will be taken to court. Up to today, the Auditor General says the country has lost 10 billion shillings, money meant for 6 people, And many of the people who are in that scam are people who are very close to the candidate of Azimio. Bwana Kitendawili, wacha kutupigisha story ya mambo ya vita ya ufisadi. Anza na wewe na watu yako walioiba pesa ya KEMSA. Auditor General anasema pesa bilioni 10 imepotea, na ndio sisi tumesema hatutapigana na ufisadi peke yake, tutapigana na state capture vile vile, kwa sababu state capture is chronic corruption. You cannot give us long lectures. Ati wanasema hatukuandika mambo ya corruption kwa manifesto ya Kenya Kwanza. Mimi nataka niwaambie vile tumeandika mambo ya state capture na conflict of interest, hiyo tuna deal nayo because that is chronic corruption that is eating away our country. Azimio has no agenda to fight corruption. It is clear they are condoning corruption in their ranks. The people who stole from sick people in KEMSA are people in Azimio. The people who have stolen money, billions, from our counties are people in Azimio. So if you want to give us a lecture about corruption, go and tell the birds, because we know you are never serious about the fight against corruption. You just want to fight your competitors. Kama hao watu wangetaka kupigana na ufisadi, si wangeanza na wale wanahusika na mambo ya kuiba pesa ya KEMSA ambayo ni Kitendawili na watu yake? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? That is why we have said as Kenya Kwanza, we are going to empower institutions, give them their due capacity building, give them their due financial independence so that they can fight corruption without being politicized or weaponized or being taken to mean fighting competitors. Our difference between our fight against corruption and state capture is a world of a difference between yours, which is just meant to fight your political competitors. Hawa watu tumewashinda na akili, tumewashinda na mpango, manifesto yetu inashinda yao, tumewashinda na kila kitu. Sasa wamebaki tu na mambo mawili, wanatengeneza opinion poll ya ukora, wanasema sijui nani yako mbele, sijui nani yako mbele. Tuzi tunawaambia wacheni opinion poll ya ukora. Kura ni tarehe 9 mwezi wa 8, hawa wananchi wataamua. Ni kweli ama si kweli? Opinion poll itapiga kura ama nyinyi ndio mtapiga kura? Wako na ati kazi ingine ya pili wanafanya, wanatisha wananchi ati oh, unajua tuko na kitu inaitwa deep state, oh, tuko na kitu inaitwa system, ati hata Ruto akishinda ati kura yake itaibiwa. Sasa nyinyi watu wa kina, mimi nataka muniangalie vizuri. Nyinyi mkiniona mimi nakaa sura ya mtu ambaye anaweza kuibiwa kura? Sio ni ndoto ya mchana? Hiyo ni ndoto ya mchana, my friend. Ati niibiwe kura, niibiwe kura na nani? Mimi nataka niulize nyinyi, si mimi ndio naibu wa rais wa Kenya nikisimama hapa? Kwani iko system mimi sijui kama naibu wa rais wa Kenya? Kwani iko deep state ambaye mimi sijui? Mimi nataka niwaulize, si tulishindana na hawa jamaa? Tulishindana na hawa pale Msambweni, si tuliwashinda? Tukaenda tukashindana na hawa pale Juja, si tuliwashinda? Si tukaenda tukashindana na hawa pale Kiambaa, si tuliwashinda? Walifanya kitu yoyote? Mimi nataka niwaambie, hata Kitendawili for the first time juzi aliita press conference akasema akishindwa hata ngoa reli na hata jiapisha, atakwenda nyumbani, kwa sababu anajua siwezi kumpatia nafasi ati ya kung'oa reli. Atang'oa reli ya nani? Nyinyi mnani